Harmonize alinikataza nisimfollow Diamond Platnumz kipindi nipo Konde Gang. Ni maneno ya ANJELLA ambao yameweza kufunguka safari hii. Ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka akashindwa kumfollow Diamond Platnumz? Kwa mujibu wa ANJELLA, anadai kwamba wale watu wote aliokuwa anachukiana nao aliniambia nisiwafollow. Kwa mujibu wa ANJELLA, anadai kwamba kitu ambacho kilisababisha yeye asimfollow Diamond ni kuwa kutokana na utofauti ambao ulikuwepo kati ya Diamond pamoja na Harmonize, basi ilipelekea yeye asiweze kumfollow kwa kuwa wale watu wote ambao alikuwa na ugomvi nao Harmonize hakuweza kumfollow. Lakini baadaye ANJELLA aliweza kutoka kwenye hiyo lebo ya Konde Gang na baadaye Harmonize ndiye alianza kumunfollow ANJELLA. Baada ya hapo ANJELLA naye akamunfollow Harmonize. Ikumbuke kwamba Harmonize ndiye mmiliki wa Konde Gang Worldwide na hapo awali aliweza kumsaini ANJELLA kwa takriban miaka zaidi ya 2 ambapo aliahidi kumsaidia kutokana na matatizo yake yanamsumbua ya miguu, lakini haikuwa hivyo, ila alimsaidia tu kwa upande mmoja wa mziki, na baadaye ndipo akaweza kumfutia mkataba wake au kusitisha mkataba wake na kuondoka kunako lebo hiyo, ambapo mpaka sasa lebo hiyo ina wasanii wawili, yani yeye Harmonize pamoja na Ibra, huku wengine wote wakiwa tayari wameshaondoka, kila mmoja anajitegemea kivyake. Kwa mujibu wa ANJELLA, anadai kwamba Harmonize hakutaka kumfollow kabisa Diamond Platnumz na amekuja kumfollow wakati ameshatoka Konde Gang, kwa kuwa Harmonize hakutaka wale watu wote ambao wana ugomvi naye aweze kuwafollow. Hiyo sio ajabu kwa kuwa sehemu tofauti tofauti, hata Wasafi wenyewe WCB kuna watu ambao huwa hawawezi kuwafollow kwa kuwa wanadai kwamba inaweza ikawa inaua kibiashara na kibiashara inakuwa haileti picha nzuri. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa.